Poa. Unazingua sana kicha wangu. Yaani unazingua pakubwa mwanangu, na watoto wadogo wanakuletea dharau, afu wewe bado unawafumbia macho mwa. Ujue dharau mwanangu hizo.
We acha tu babangu. Niliitwa guzo nikaitika. Umenisoma vizuri? Yaani nimesimama tu hivi. Lakini kiukweli sina maajabu. Yaani namaanisha hivi, sina nguvu. Ila sio nguvu za kiume, nguvu za kupigana. Umenisoma vizuri ndugu yangu? Sasa kilichotokea pale, yani sijui hata nikuambie vipi yani. Na kama ungechelewa dakika 5 tu, kama usingenikuta Muhimbili, basi ungenikuta hata Muitatu.
Da. Sasa kama ugomvi uwezi, suna wakaushia tu kicha wangu. Maana dakika mwisho itakuwa zesheni, watu mtaumizana, maisha kweli itakuwa dharau ujue.
Nimewachokoza wapi babangu? Mimi natoka zangu dukani, nataka niingie mtaani nikatoe kitu, nakutana na kile kibaba. Ndo kikaanza kunishambulia. Oh, mara nini sijui hivi na vile sijui na nini sijui nimemuua chioma wake sijui, na inaonekana mwanangu kashajua kila kitu. Kwa sababu alipotoa tu kauli yake ya kusema kwamba sijui nimemuulia chioma wake, sijui nimempoteza, sijui nasema huyu ni Zena, hakuna mwingine. Kwa hiyo hapa cha msingi ndugu yangu ninachokiona mimi, kama vipi turudi kule kwa Bwana Faisal akatufanyie vindonga kidogo, akatufanyie vidawa. Bila hivyo ndugu yangu itakuwa kipengele kwetu.
Sasa familia kama yeye kashakujua mimi itakuwaje kicha wangu?
Ndio maana nimekuambiaje, turudi tu kwa yule mtaalamu, maana bila hivyo tutaumbuka kakaangu. Umenisoma vizuri? Yaani bila hivyo tutaumbuka mjini hapa. Ugali dagaa kaka mtamu. Jela sio pazuri, kuna manyapara kule.
Wewe, hebu subiri. Ndio unaenda huko kisimani kuchota maji?
Ndiyo.
Unajua huu sio muda wa kuwachekea tena wale washenzi. Nilikwambia nahitaji mchanga wa yule kijana. Vipi, umeupata?
Hapana bibi, bado sijafanikiwa, ila nitajitahidi nikuletee leo leo.
Unajua wewe Eliza ni mpuuzi sana. Kila siku unasubiri nini? Au unamuonea huruma yule kijana?
Hapana, naanzaje kumuonea huruma yule mshenzi? Nimekwambia nakuletea mchanga leo leo. Alafu bibi, nina swali nataka nikuulize.
Swali gani?
Hivi kwa nini siku ile ulikimbia wakati tulipowakuta wagombana?
Mpuuzi wewe. Vitu vingine havikuhusu. Cha muhimu nahitaji mchanga uniletee haraka iwezekanavyo. Wamenielewa?
Sawa.
Wa, sawa nimekuelewa. Kule tutarudi mwanangu. Lakini vipi kuhusu yule mama? Maana kakuona tu kakimbia. Vipi unafahamu?
Da. Mimi mwenyewe yule mama amenishangaza sana. Ila ile sura kama naikumbuka, ila sikumbuki tulikutana wapi. Lakini amenishangaza sana. Badala kuniona tu nikamtazama akanitazama, nashangaa kalamita. Sasa sijui ni wapi.
Waguzo. We mwanangu, lazima nikuchane ukweli. Yule mama alokimbia yule ndo mama mzazi wa marehemu Zena. Na sijajua tatizo gani lilomsababisha mpaka akakimbia pale.
Sasa kama ndo mama Zena, imekuwaje akakimbia? Au ndo dawa za mganga Faisal zinafanya kazi? Na kumbe tulikuwa hatarini, eh? Ina maana maadui zetu wote tulikuwa sehemu moja. Du! Mwanangu, tunalo mwaka huu.
Wasikia mwanangu. Hapa cha msingi turudi kwa yule mganga atufanyie manuva zaidi ya pale mwanangu. Bila hivyo tunaishia jela mwanangu tu ule.
Sawa. Sasa vipi? Pesa unayo au ndo ushamaliza kwenye kamari? Maana wewe nakujua vizuri. Huna maana kabisa.
Ila ninayo, naitolea wapi mzee wangu? Sema ngoja niingie mtaani nikaforce force, unaelewa eh.
Kafosfosi mida mimi nakucheki tunaingia kule, maana mimi mwenyewe sielewi mwanangu, afu naona zesheni tupu yani.
Sawa? Ukipata hiyo pesa utanistua. Sio wengine matajiri bwana, si unajua? Wewe ukipata utanipigia simu kama vipi? Tuingie she wangu.
Baridi mwanangu. Mimi ngoja niingie mtaani nikaforce nitakucheki basi.
Haya poa ndugu yangu. Poa mida.
Baridi.
Bwana Masamaki, yaani siku hizi hakuna cha bei che. Yaani kila kitu kimepanda. Yaani hata ukienda kuvita vyekundu wanalinga vibaya mno. Na ukiangalia hicho kipindi cha baridi hiki, hatari.
Ni kweli kaka unachokisema. Sasa sisi mabachela wanatubania sana wale washenzi. Sijui ni kwa nini rafiki yangu.
Ndio hivyo.
Hapo kikubwa ninachokiona mimi tuoe.
Yeah. Kweli mwanangu tuoe. Haya.
Bila hivyo hatutofika.
Dakika moja.
Haya poa.
Mjomba. Umesikia? Shuka kituo cha Buguruni Lelini. Mwambie konda akushushe Buguruni Lelini. Lelini mjomba. Kwa makini mjomba, Lelini. Haya sawa. Ndugu yangu.
Naam.
Bwana Masamaki.
Naam.
Sasa mwanangu nimekaa hapa lakini tumbo kidogo naona linakoroma.
Poa rafiki yangu.
Ngoja basi nifanye mpango nipate cha mchana. Si unajua hatujaoa. Tufanye tuoe.
Ndio hivyo tu ndugu yangu, utafanyaje?
Bwana Masamaki, tufanye tuoe sasa.
Hata mimi napambana pambana hapa rafiki yangu.
Poa poa bwana Masamaki, ufanye uoe sasa.
Tunaelewa. Tunaona mali zote za wateja hizi mwanangu. Haya poa rafiki yangu. Sio kama ya kwangu. Sasa kunipa kweli.
Niambie Mabuba nyongo mkalia mfupa.
Wapi?
Mimi niko maskani tu hapa nimechill. Tena afadhali uliponipigia manake nimepata nguvu ghafla. Niambie kipenzi.
Mimi sikukuona tu jamani. Yaani hapa maskani ndo wapi?
Kwani uko maeneo gani?
Mimi nipo huko maeneo ya nyumbani.
Sasa umesikia? Wewe ulizia tu frame 4 hapo. Watakuelekeza. Sio mbali sana na hapa.
Sawa basi.
Poa poa, haina noma, mimi nakusubiri hapa.
Brother, sorry samani. Ngoja kwanza nikune jicho. Brother samani. Mimi hapa mgeni mazingira ya Dar es Salaam hapa mgeni. Nene ndi mwana vakuta na kuilinga, sawa? Hapa nimekuja kuna mtu ndo mwenyeji wangu. Mjomba wangu mwenyewe anaitwa Fesali. Ila kwa huku jina lake anapatikana kama Mganga Sakantole, ndo kasema hilo ndo jina lake la umaarufu. Ukiulizia popote pale unampata. Kwa hiyo brother, nilikuwa naomba kama utakuwa unapafahamu basi uweze hata kunielekeza.
Nani umesema?
Nani mganga Sakantole ndo jina lake la umaarufu.
Sakantole unamjua mimi huyo?
Huyo huyo unamjua wewe.
Hiyo imeisha mjomba wangu.
Unapajua?
Mpaka kwake.
Unapajua? Basi nashukuru, naomba unifikishe basi.
Tuondoke mjomba wangu. Sema angalia hapa mjini.
Zena, umeondoka mapema sana kipenzi changu. Najua huko uliko unafahamu fika upendo wangu juu yako, ila nakuahidi nitafanya juu chini juu ya wale wote waliohusika na kifo chako. Naye nadhiri naweka kwako kipenzi changu.
Sikiliza mgeni mzuri. Ujue kutoka hapa mpaka kwa mganga Sakatole kidogo kuna umbali. Wewe mjomba wako sikakwambia uende kwa mganga Sakatole? Sasa sikiliza. Hem, nigie mzigo hapo nikusaidia afu tuondoke.
Mzigo tu huo hapa ndugu yangu. Kwanza mimi nashukuru sana. Wewe ndugu yangu ni mkarimu. Ngoja tu nikupe sifa zako kabla hujafa. Halafu kitu kingine, mimi siitwi mgeni mzuri. Mimi naitwa mkandaji, mwana vakuta na kuilinga. Ngoja nikune jicho. Asante sana ndugu yangu.
Nisikilize mkandaji. Si wengine watu wa Mungu, tupo kwa kuwasaidia watu. Na kama wewe ni mkandaji, leo nitakukanda usijali. Au si?
Hapo. Sawa, tuondoke.
Kaka za saizi.
Salama, karibu.
Asante. Nilikuwa nauliza eti maeneo haya Frame ndo wapi?
Frame 4 ni hapo mbele tu hapo. Unaona hii barabara hii? Nyosha nayo moja kwa moja. Ukifika mbele kuna kinjia kidogo kidogo. Nenda nacho mkono wako wa kulia tu hapo ndo zipo hapo frame 4.
Sawa, asante.
Lakini dadangu samani, unaweza kunipatia namba yako?
Wewe niende hivi nikirudi nakupa.
Ah, sasa huko unatoka saa ngapi huko?
Narudia sasa hivi.
Sawa. Karibu hapa kwa Masamaki TZ Tanzania Limited, hapa ndo tunatengeneza vitanda OG, sawa?
Aya, asante kangu.
Nisikilize mkandaji ndugu yangu. Ujue mimi hapa nishachoka, afu kutoka hapa mpaka kwa mganga Sakatole kidogo kuna kipengele. Hauna hata buku mbili hapo tuchukue maji ili tuendelee na safari.
Hiyo ndio watu ambao mnatakiwa Tanzania na Mama Samia. Buku mbili tu, hiyo sio shida zangu.
Sasa sikiliza. Mimi naenda dukani pale narudi chapo. Nisubiri hapa hapo usiondoke au sio?
Umeona ile?
Umeona?
Usipotee mwanangu.
Poa, nakuja.
Poa. Hapa mjini sasa kaibiwa.